Ila umekuwa mweupe tangu umejifungua tu anakusema, anasema unajichubua.
Binadamu siku zote ukiwa mweusi kama kima, hata kama mweusi kama kima, ukisema ng'alingali za kijiwenongwa nione hivyo. Mimi kwani mtu wangu apendi niwe ng'alingali?
Eti tena.
Apendi ning'ae? Asikwambie mtu bwana, kila ngichi nacho kina mvuto wake jamani, eh?
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo mtu anapoona beti zao umejichubua, afu mtu anaongea maneno yale ya wanaume zima lilotoka kwa mama yake.
Muulize kwanza anakununulia wewe, kwanza anakununulia wewe.
Kwanza unaona mimi nimejichubua, wewe ndo nipa hela rosheni, eh?
Eti anakudai.
Na sio uswahilini, kazi yetu ni kujichubua.
Mwambie mwanamke mapodozi.
Mwanamke kung'aa, bibi mwenyewe nimeng'aa hivi nakwambia mmanzi wangu mwenyewe kanifurahia. Wakwe zangu mimi wananichukia hivyo kwa sura kama kima.
Sasa hivi mweupe.
Mkonga kwamba Zai una beautiful. Zai beautiful girls, beautiful girls.
Beautiful girl.
Beautiful girls. Nikamwambia thank you mother, thank you mother, mother, father.
Beautiful au beautiful.
Unaongea kizungu mother, father. Kwa hiyo wewe mwenza kuna mimi pengo nyekwa, unaniambia mimi naichubua, utakula ya moto. Mimi nimeona comment moja mtu analalamika hivi, mtoto wa mwenzako unalalamika mimi kuchubua. Unataka mimi niwe mweusi? Mimi dada yako. Sema leo nauma mimi kujichubua.
Eti au ndugu yako.
Au mimi mkeo? Niache mimi kujironga mimi nipendeze.
Mwambie kila mtu isitoshe kwenye hii dunia kila mtu na mapendekezo yake na maisha yake. Mwambie
Na mimi nina rangi hizi.
asante. Tatu.
Usinione hivi nikabadilika ghafla nikafi. Navyoamua mwenyewe na pesa yangu. Siku naanza kuwa kama blue blue, ndo maisha yangu ninavyokuwa mwenyewe, kipato changu. Ninapoamua sasa hapa nini? Nibadilikeje kirangi?
Usinichekeshe. Unaweza kuwa mweusi ghafla.
Mimi utasema ndio yule ulimuona kwenye simu. Ndio mimi.
Ghafla unakuwa mweusi.
Ni maamuzi yangu ya.
Ni kweli.
Nikiamua sasa white cap pembeni ingia black.
Unaingia black.
Na unapojua sisi tukiamua kutafuta rangi nyeusi, ukimfanya paka paka mbio. Unaweza kumkamatia mbele kwa maana huyu paka mwenzangu mkubwa.
Paka mtu.
Kwa hiyo mimi mtu akinidada hadi so huko Easter tu. Hadi Uswahilini mtu anafanya kama anakuongea kinywa. Yaani unajua kumsifia mtu kupo kwa aina mbili. Kama kuna aina mbili. Ya kwanza, ai Kijiwenongwa umependeza mashallah. Mwingine umependeza. Unaona ule domo lake bwana nauma, ndo usida zenyewe zilizotakiwa hizo.
Roho inauma kabisa.
Msifie mtu kutoka moyoni. Kijiwenongwa umependeza.
Mashallah.
Mashallah, mimi tena ndugu asante. Kwa sababu mwingine anatamani kipodozi mimi nilichokipaka shoga yangu. Umepaka nini? Mimi tena kuja inbox wangu nimepaka hichi, sio kudanganyana. Maana mimi kwa mtu hivi, mimi ni muza mtu aling'ana. Nimsifia kweli Gea. Kamba dada alikuwa mweusi huyo. Anasema ile kiatu cha nini cha tairi. Dada kang'aa kama mzungu, ambaye shongo unapaka nini? Andanga meza nipofuke macho. Nawe kwa jiki nachanganya ndimu, majivu, nikamwambia wewe unaniambia maneno mie.
Muuza mua kacheka.
Hadi muuza mwana sasa ni muongo. Nikamwambia jiki hii ya kufanya shati ng'ae, uniingize kwenye mwili wangu mie. Mashavu ya bukunya. Mchoko na ulimwengu. Asante sana dada yangu.
Ukaambia asante sana.
Nikamwambia asante sana dada yangu kwa uongo wako na Mungu atakulipa.
Sasa hivi alipokuona umetakata anakwambia
Kanifuata mimi kama sikutaka kumkatisha tamaa, nikamwambia na mimi natumia ile ile jiki, majivu, midimu na malimao. Mbavu hana anacheka. Ngamba unacheka uko jamii na geu unaniambia.
yeah, tunaomba
Hamna, sio vizuri jamani, unapachokipaka mwambie mwenzio ukweli, mimi napaka kitu fulani. Ashindwe yeye mwenyewe.